Vielelezo namna gani tumeweza kuleta tija ya kutosha kwa ndugu zetu ambao wanaishi kwenye changamoto nyingi sana katika safari yao ya maisha. Kikubwa ni kuzingatia maelekezo husika kutoka kwa mtu husika ili uweze kufikia katika lengo, na ni vizuri zaidi uwasiliane na T.R Msigwa kupitia 0752819047. Ndio njia pekee itakayokusaidia kuona mwelekeo wako ni uko wapi na wapi unaelekea. Lakini ukitaka kupita pembeni ukakutana na watu wengine, unakutana na vitu vingi vya ajabu, hatimaye unamuuliza T.R Msigwa wakati umekosea njia bora ya kupita katika safari yako. Jaribu, tunajua T.R Msigwa yuko mashughuli sana, watu ni wengi wanamtafuta, simu ni nyingi, lakini vumilia uweze kukutana naye ili aweze kukuelekeza na aweze kukusaidia ili uondokane na changamoto ya mistari miwili na ubakie na changamoto ya uondokane na changamoto ya mistari miwili, ubakie na furaha ya kuwa na mstari mmoja. Dhamira yangu ya mazungumzo yangu ya siku zote hizi ni kukualika na kukuonesha kuwa tutakuwa live katika mitandao yoyote ya kijamii, lakini lengo kubwa ni kukusaidia ili ujue kuwa inawezekana. Na changamoto kubwa inayokabili bara la Afrika ni baadhi ya watu wachache wenye mtazamo finyu, lakini wana mashahada makubwa sana, lakini uwezo wao ni hafifu mno. Kazi wanaoifanya ni kuwachukia watu wenye uwezo mzuri kuwashinda na kuwafanyia uadui pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Hawataki kujifunza, hawataki kujiuliza na hawataki kuchukua hatua madhubuti. Hawa ndio wanaoleta changamoto kubwa katika bara la Afrika, lakini naamini na imani tumeweza, na wajibu wetu ni kuwaombea na kuondoa kwenye changamoto hizo ili waende vizuri zaidi na waweze kuona kitu gani T.R Msigwa amekifanya katika safari yake ya maisha. Na Watanzania wana kila sababu wanaoishi na mistari miwili kuanza kutabasamu na kufurahia maisha mapya ili kila kitu kiende vizuri zaidi. Lakini sio hilo tu, tunakuja kuleta furaha, lakini kuimarisha uchumi, kwa sababu huwezi kuwa na nguvu ya kufanya kazi wakati ni mgonjwa. Ukiwa ni mzima, maana yake utakuwa na nguvu kazi ya taifa. Yaani utakuwa na nguvu kazi. Nguvu kazi ndio inakuja kulisaidia taifa kuwa imara zaidi. Kwa hiyo ni vyema ukatumia 4A9 ili uweze kuona namna gani umefikia katika lengo zuri katika safari yako ya maisha. Hawa tunawasaidia, tunawashawishi na kuwaeleza namna gani changamoto waliotoka, namna gani wanakwenda kupata mafanikio mazuri katika safari yao ya maisha. Hili ni jambo zuri ambalo tumependa kulizungumza katika siku ya leo. Naamini kesho ni siku nyingine na ni wakati mwingine tutaendelea kuzungumza. Ni vizuri zaidi ukanitafuta, ukaniuliza ni namna gani unastahiki kutumia dawa. Najua niko busy sana na changamoto nyingi sana, lakini tunaweza kupata fursa ndogo tukaweza kuelezana na tukawekana sawa, kila kitu kikaenda vizuri na ukashuhudia mafanikio ambayo sisi tumeyapata au tumeyafanya kutoka yani tumeyafanya kwa ndugu zetu ambao wanaishi na changamoto hizo na afya zao zikawa imara na kila kitu kikawa vizuri zaidi. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimependa kulisema katika siku ya leo. Inawezekana ukajiuliza kwa nini T.R Msigwa anapunguza vipindi vyake badala ya dakika 30 anakwenda 25 au 30 au chini ya hapo. Ni kukuandaa kuwa tuna mazungumzo muhimu, tuna kitu muhimu tunataka kukionesha kwenye taifa letu au kumpongeza kiongozi wa taifa letu kutokana na utulivu uliokithiri ndani ya taifa letu, namna gani tunapata fursa ya kufanya kazi nzuri inayoleta mchango mkubwa katika taifa, na taifa lazima litazame kwa jicho zuri ili tuweze kuwa salama zaidi, ili tuweze kuwaokoa Watanzania ili wafurahie maisha yao na kila kitu kiende vizuri ndani ya maisha yao au katika safari ya maisha yao. Mengi zaidi ya hapa nikwambie kwa mara nyingine tena, unaweza ukanipigia kutumia 075 0752819047, ukaniuliza, ukanishauri na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Tunaenda kutoa mambo matatu muhimu. Wenye changamoto ya presha na moyo na kadhalika, afya zao zikawa nzuri zaidi na kila kitu kikaenda vizuri. Kwa mfano, mtu anayekwenda chooni zaidi ya mara tatu akitumia huduma hiyo atapunguza sana, hatimaye kwa usiku mmoja atakwenda mara moja. Maana yake tunamfanya awe na utulivu, aweze kulala vizuri na mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini kuwaka moto miguu, kufa ganzi miguu, kupungua uzito, haya yote yana ya kutosha kutokana na kile ambacho sisi tunakitengeneza na tunakifanya katika jamii yetu ya Kitanzania. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.